Basi mwisho wa siku huyo mwanamke, kwa bahati nzuri tukaja tukafanikiwa kupata mtoto.
Mtoto wenu wa kwanza.
Mtoto wetu wa kwanza, jina mtoto mwenyewe alikuwa wa kiume. Mtoto wa kiume. Huku huyo mwanamke alikuwa anaendelea kwa hasa hivyo hivyo, huyo mwanamke anaendelea kusoma na mimi napambana hivyo matofali nini kubeba kufanya pia matofali, kazi ngumu ngumu za kibishi zile za mtaani, mimi ndio nilikuwa napambana nao ili mradi kwa kuja mwenzangu huyu anasoma tuje kupata mafanikio hapo baadaye tunapokwenda. Umeona bwana? Tulipopata mtoto na maana kwamba siku zitazidi kusonga mbele, ile mtoto akawa anaendelea kukua na mimi napambana na kazi zangu ngumu za ngungwa hizi kama kawaida, kama nilivyokuambia, elimu yenyewe ndio hivyo. Kwanza kuna mie sina kitu chochote na napambana tu ya dunia, kwa vile wazazi wamenielekeza nioe, na kwa bahati nzuri nilishafanikiwa kuoa na ndo na sasa na familia yangu, na maana ndo naanza maisha na familia yangu. Nimepata bahati kumpata mtoto mmoja wa kiume. Kwa hiyo mtoto anaendelea kukua, kadri anavyoendelea kukua yule mtoto na siku zinasonga mbele, yule mwanamke akaja akafanikiwa yani tuseme kumaliza ile masomo yake. Alipofanikiwa kumaliza masomo yake, basi tukana kaka tunasikilizia majibu, labda atapata kazi hapa, atapata kazi hapa, si unajua eh? Basi hivyo alivyosikilizia sikilizia, kwa bahati nzuri akaja kupata kazi yule mwanamke.
Alifanikiwa kupata kazi.
Alifanikiwa kama maombi yangu mimi au na yake yeye kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, ina maana yalikuja kunyooka, kwa sababu kupata kazi sio kitu cha kawaida.
Bongo wasomi ni wengi sana.
Tanzania ni wasomi wengi sana, wasomi ni wengi, kwa hiyo kupata kazi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alifanikiwa kupata kazi yule mke wangu, akawa kwenye kampuni kubwa tu na alikuwa analipwa hela mzuri tu, mwana bwana. Kwa hiyo anaenda kazini, anarudi, anaenda kazini, siku zinasonga mbele kama kawaida, napambana. Mwisho siku, kadra siku zinavyoenda, miaka inasogea, yule mwanamke nilikuwa naona alikuwa anaanza kuwa na mabadiliko pia na dharau ambazo nilikuwa naziona kama za kibinadamu, kwa sababu mimi namjua, tulitoka naye mbali, nimemuoa na tabia zake nilishamfahamu. Kwa hiyo mtu akija kubadilika tabia, unakuja kumjua mtu kamchange hivi hivi na hivi na hivi, unamjua kwamba mwenzangu amekuja amebadilika. Kwa hiyo baada ya kuona maana mabadiliko, mimi nikaona kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na tumeamua na Kolomeno, kwa sababu huu una uvumilivu, ujue nini baadaye picha litakavyoendelea. Nilikuwa naendelea kumchunguza nini kilichobadilika au anabadilika kitu gani, kwa sababu mapungufu mengi nilikuwa naona katika nyumba niliyoyaona tofauti na dhamani jinsi nilivyokuja kumuona hapo, jinsi tulipokuja kufikia. Basi baada ya hapo yule mwanamke anabadilika sometime kwamba akitoka na yani anachelewa kurudi, umeona bwana eh? Anachelewa kurudi kazini, yani nyumbani, namaanisha kwamba anachelewa kurudi nyumbani, muda anarudi muda mbaya. Sasa akasema hii tabia tena imekuja kuanza lini? Kurudi muda kama huu inakuwaje? Umeona bana eh? Na yule mtoto ndio ashakuwa mkubwa anasoma na yeye, mtoto ashakuwa mkubwa muda mrefu, kwa sababu ni muda mrefu pia mtoto naye anasoma, anampeleka anaenda shule nani chekechea, anaenda anasoma anarudi hivyo na shule anarudi hivyo, anakuwa naye mtoto. Mama tu naye anazidi kufanya kazi na mimi naendelea kazi zangu za ngungwa. Mwisho siku sasa yule mwanamke ilifika kipindi mpaka anarudi muda mbaya, afu alikuwa anaweka tabia hadi za kunywa, na wakati mimi sikuwahi kumuona na kunywa.
Ah, yani akunywa pombe, pesa ishaanza kumchanganya.
Eh, anakunywa pombe, pesa ishaanza kutema, yani pesa ishaanza kutema, mwana bwana. Na hizo pesa zake ambazo raia alikuwa anazozipata, sio kwamba nilikuwa nakuja nafanikiwa kunipa mimi mkononi au kusema kwamba mume wangu nimepata pesa hii labda laki kadhaa ya mwezi au hata piposho piposho kwa kutambulishwa kwamba mume wangu nimepata pesa hii tunaifanya nini. Sikuwahi hata siku moja kuiona hela yake yeye. Nadhani itakuwa anamiliki, alikuwa anaweka pesa benki au alisijua kwamba alikuwa anaweka hela yake ni wapi, lakini siku ulikuwa haupo kwenye familia msaada mwandishi ulikuwa yani mi vile vile tu kazi zangu mi za ngungwa vile vile, lakini yule mwanamke anapata kazi, alipata tuseme kapata kazi na hata hivyo kwamba alikuwa analipwa kwa mwezi na mabadiliko ashaanza kuja kuwa na mabadiliko makubwa sana ambayo mimi sikuyaona.
Kwa msaada kwenye familia kwa kidogo. Wewe ukawa bado unaendelea kuaswa kama baba. Mabadiliko yalianza tu miezi ile ya mwanzo, yani baada tu ya kupata kazi ama baada ya miezi kadhaa mbele ndo akaanza kubadilika?
Baada ya kuja kupata kazi alishaona yeye kashaka kwenye njia, ndipo hapo kulipokuja kuwa na mabadiliko makubwa sana ambayo mimi sitokuja kuyasahau, yani sitokuja kuyasahau katika maisha yangu mpaka hii nazungumza, nakaa kwenye kamera hivi kuzungumza, yani sitokuja kusahau hiyo issue ambayo iliyotokea mwana bana.
Basi mwisho siku nadhani uliniuliza anakunywa pombe. Ina maana mwanamke sikujua kama hii pombe alikuwa anakunywa wakati hataki huko chuo alipoanza kusoma, au alikuja kupata anakuja pombe hapo alipokuja kupata kazi, alipata ushawishi gani? Sikupatia maana tu kwamba hii issue ilikuja kwaje mpaka leo anakunywa pombe na anarudi muda mbaya. Unajua anarudi muda mbaya, anaitwa na usafiri nyumbani, anashuka pale, ukimuuliza vipi muda huu, anakuja kuongea vitu ambavyo mimi sivielewi.
Dharau.
Yani anaongea vitu vya dharau, kunikashifu, yani unajua. Na mimi sina elimu, mtu gani sijui na nini, mtu kwanza una elimu wala nini, unajua ananipondea ile.
Una elimu, una pesa,
Inaonekana sina pesa, sina elimu, kwa hiyo ananisema kwa staili hiyo. Mimi nakaa na mawazo, afu hii kazi kaipata kwa ajili yangu mimi, nimepambana. Nilikuwa na meki, kuna meki kwenye chakula kidogo mara hivi, kulipa lipa ada, mpaka leo ikasimama hapa, anakuja kupata kazi leo anakuja kunisema mimi.
baada
Hapo sasa na mimi nilikuwa natoka kwenye njia kwa kufikiria kwamba nini ambacho kinakuja kunitokea mimi mbele yangu. Mwana bana. Basi mwisho siku yule mwanamke akawa anafanya hivyo hivyo, anafanya hivyo hivyo, mwisho siku ambayo naikumbuka mimi, siku hii tupo kwenye kitanda tumelala usiku, karudi anaongea, yani anaongea na mwanaume lakini anaongea kwa Kiingereza, yani lugha ambayo nisiyojua mimi, kwa sababu sisi tumezoea Tanzania wengi tunaongea Kiswahili, anaongea lugha ya wenzetu ya Waingereza.
ambapo akiamini wewe haufahamu hiyo lugha.
Yani nacheka mazuri, anajua kweli jamaa hii lugha ifahamu, sina elimu mwana bwana, sina chochote kile, yani neno elimu tu sina. Kwa hiyo anaongea lugha ambayo yeye mimi sijui, yeye ndo anaiongea wakati anaongea Kizungu pale, unaambiwa love love ni vitu gani anaongea na vijana mwenyewe kwa Kiingereza.
Anaongea Kizungu,
Mimi ndo sijui mamuma, mimi mamuma sijui kitu, wananizunguka basi nipo hapo hapo kitandani, naomba nimelala kitandani, nimelala kitandani kabisa, yeye hapa mimi hapa, yeye ndo anaongea Kiingereza, mimi sijui nini sijui nini sijui nini, yes no yes no sana tu, mimi sijui kitu, muona bana.
wanakuzunguka na uko hapo hapo, hujui chochote maskini ya Mungu. No.
Basi mwisho wa siku nikasema da, ili sasa kwa tatizo.
Kumbe anaongea na mwanaume wake. Ukiuliza labda anaongea na nani, anakuambia
Anasema miwa huyu mfanyakazi mwenzangu tu, yani ofisini kulikuwa kuna mambo fulani. Nikimuuliza tu neno hilo, anake ananizungumzia kwamba huyu kuna programu fulani tuliachana ofisini, kwa hiyo alikuwa misawa, ananiuliza usiku, mbona usiku?
ndio saa usiku
Anasema sisi watu wa kazini au maofisini, kwa hiyo muda wote haijalishi kupiga simu mchana au kupiga simu usiku. Ina maana mimi muda wote anapopigia mahesabu bosi wangu huko, ina maana mimi akaamua mimi anipigie au muda wote ananipigia simu, haijalishi sisi tupo kwenye kazi na kampuni kubwa, kwa hiyo hakuna masaa maalum ya kupiga na simu mimi na wao.
muda wowote. Na ukiangalia maskini ya Mungu hujui Kiingereza,
Mimi sijui Kiingereza, ndio nabaki kushangaa.
unaitika tu,
Nakubali tukishingupana hivyo sielewi, nakubali kumbe ndio ipo hivyo. Kumbe nyuma ya kapeti, yani chini ya kapeti kumbe kuna kitu ambacho kinachoendelea.
anaongea na wanaume wake,
Anaongea na wanaume wake ambaye ana uhusiano nao yeye, ambao mimi siwajui na wala mimi sidhani kama ananifahamu. Sasa nikasema hii dharau hii inakujaje? Na kwa sababu mimi maskini, kosa langu mimi kumsomesha shule hiyo chuo, kosa langu mimi ni kitu gani yani? Yani hapo nilikuwa nafikiria mbali sana. Afu nilikuwa napita kuwaza kwamba wazazi wangu washanitafutia janga kubwa sana katika maisha yangu. Umeona bana? Basi siku zilikuwa zinaendelea kwenda na ile mtoto anakuwa, mtoto anakuwa, mtoto anakuwa na si hivyo yani wastani, mtoto anazidi kukua, siku zinasonga mbele. Mwisho siku yule mwanamke alikuwa anaendelea kuleta dharau kubwa sana. Nikizungumza neno dharau nadhani watu wengi wanakuwa wananielewa. Yani nikimwelekeza hiki yeye ananipinga hiki, nikifanya hiki hivi. Kwa yani kuna mabadiliko.
yeye ndio mwenye sauti, yeye ndio mume.
Yani yeye kashanika kwenye kiganja anakwambia yani. Yani yeye ndo mume, mimi ndo mke ndani ya nyumba. Umeona bana? Kwa sababu haiwezekani mwanamke utoke muda unaujua wewe mwenyewe na unarudi muda unaujua wewe mwenyewe. Haina ya kuagana kusema leo nenda sehemu fulani wala yani wala nini, hiyo ngoma hiyo kataa. Mimi kitoka asubuhi nenda kwenye mizunguko yangu. Umeona bana? Nenda kupambana huko, nikirudi mama mtu hajarudi. Narudi mimi mapema, yeye bado hajarudi. Kama hivyo anarudi saa 8, saa 7 usiku. Siku nyingine hadi kukesha, anakesha, anarudi asubuhi. Ukiuliza ndio hivyo hivyo, neno kisingizio kazini. Kisingizio kazini. Na sikupata maelezo aina yote ya kusema kwamba labda niwasiliane naye huko kazini kwake. Unajua ofisi zingine mwanaume hakuruhusu sana kuwa mtawala, kuuliza ofisini kule, bwana hivi mke wangu huko hivi na hivi.
Kazi sio yako, mke wako nyumbani, ofisini huyo ni mfanyakazi wa watu,
Kazi sio mke nyumbani sana, yeye ni mfanyakazi wa watu, na maana wewe hauna mamlaka sana kumhoji kwenye ofisi ya wewe, msubirie nyumbani ndio mke wako, usi kumhoji kule wakati akiwa kazini.
subirie chumbani.
Muona bwana. Basi mwisho siku mwanangu yule mwanamke Akawa anaendelea kuzidi kudharau hivyo hivyo, dharau mimi zile dharau zilikuwa zimezidi. Kwa kusema kweli, ndugu mwandishi, nikasema hii ishakuwa tatizo kubwa sana. Cha kufanya kwamba ni labda ni wa nani, yani ni washirikishi wazee, ili mradi nijue kwamba kosa langu mimi lipo wapi, ili azungumze mbele ya wazazi kama kuna tatizo nijue na yani amebadilika kwa sababu gani, na mimi nitoe kwa wazee dukuduku langu. Mwanamke ana asili hii tofauti na zamani. Mwana bwana, tuliadiana mambo mengi tu, na maana nikatumia gharama za kumsomesha pamoja na hela yangu ilikuwa sio kubwa, kwa sababu kwamba mimi na uwezo kumsomesha mwanamke, lakini nilipambana kwa kujua labda baadaye familia yetu kitakuja kukaa vizuri, mwana bwana. Lakini mwisho wa siku ndio ikawa imekuja kuangukia pua. Mimi mwisho wa siku nikawapigia simu wazee, bwana mzee, bwana kuna nini nini? Ah, okay sawa, sasa unafanyaje? Basi inabidi uje nayo kwa nyumbani tuongelea mambo, labda tutakuja kuisha. Labda una kitu tu ambacho kinachomsumbua. Nikamwambia sana, inanifikia mpaka anakunywa pombe. Ah, anakunywa pombe. Eh, basi sikutaka nilaumu sana, lakini mwisho wa siku nikamwelekeza inabidi tuende kwa wazee. Yule aliagaje kwa ofisini kwake kazini, tukaenda shamba. Kwenda shamba wenyewe nakwambia wazee, kidogo malizeni, kikubwa leteni. Ina maana ikafika kwa wazazi wangu mimi. Tukishindwa kwangu mimi ndio inabidi tuwashirikishe wazee wake.
Yaani nyinyi mlishindwa, ikabidi mpaka wasema mwende kwa wazee.
Yani ina maana kwamba baada ya
Kishakuwa kikubwa si kidogo tena.
Ndio hivyo hivyo, ina maana kwamba baada ya kuja kwa wazazi wetu sisi kulichakata ili swala, wakauliza tu kwamba tatizo kubwa ni nini. Mimi nikaagia mlolongo, tulitoka hapa tukaenda hapa, tukatoka hapa tukaenda hapa, tukatoka hapa tukaenda hapa, mpaka palipofikia. Na maana akapata kazi kwa mgongo kwangu mimi, na maana nimetoa pesa kumgharamia yeye kusoma mpaka leo kama kuja ameajiriwa, leo anakuja kuniletea dharau na leo anakunywa pombe, anarudi muda mbaya nyumbani. Nikimuuliza ananiambia hii process ya kazini ni, anapiga simu mpaka wakati tupo siku tumelala, anapiga simu.
Na huyo ndio mke mwenye maadili alitafutwa na wazazi
Eh, huyo ndo mke ambaye katoka kijijini, ndo walionichagulia mimi wazazi wangu, Ndo akasema mwanamke ndo mwenye maadili.
kutoka kijijini, wakasema ndio mwenye maadili.
Sasa maadili yale yanakuja yanabadilika
Baada ya kukutana na watu, ushawishi, elimu, jeuri
baada ya kukuta sana, baada ya kupata elimu na ushawishi wa watu, anaangalia mjini kumetanuka, watu wana nyanja za aina mbalimbali, kuna miamko fulani. Kwa hiyo zile ambazo yeye ndo aziweka kichwani na kuja kubadilika kunibadilikia mimi mwana. Basi mwisho wa siku wazee wakaja chakata, akasema bwana, inabidi sana, inabidi ujirekebisha, naambia yule mwanamke. Sasa pale pale wazazi hawezi kuongea sana kitu cha maana. Iko kikao cha kwanza hiko, tukakaa hapa tukajadili, mwisho wa siku tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, siku ya kwanza nilirudi mapema, siku ya pili nilirudi mapema, siku ya tatu na mapema, siku zinazofuata njia zile zile, yaani mziki ule ule ambaye anaofanya yeye wa kurudi muda mbaya na kupiga simu za wanaume, na anapigiwa simu na anaongea Kiingereza, mimi ambayo sijui lugha hiyo. Yaani issue ndio mimi nilikuwa inanigia shida sana, ilikuwa inanichanganya.
Inakuchanganya,
Ndio haiwezekani tupigwe simu na alafu anaongea Kiingereza alafu mtu unamuona huyu ni mwanaume ambaye anaongea naye, kwa sababu ile sauti unasikia kwenye simu.
alafu uongee Kiingereza kama ni usomi na wewe ulimsomesha,
Kwa masomo nimesomesha, lakini kwa nini aongee na mwanaume kitandani alafu anaongea Kiingereza? Hilo swala mimi mbali lilikuwa linaniumiza sana kichwa, ndugu mwandishi, kusema kweli.
Inakuchanganya.
Yaani ilikuwa inanivuruga sana kwenye kichwa changu tena sana. Basi mwisho wa siku ili hali ikawa inaendelea hivyo hivyo, kana badilika yule mwanamke. Mwana bwana anarudi muda ambao so anataka yeye mwenyewe, nikimuuliza ananijibu majibu mabaya, mara muda mwingine ananisukuma. Muona bwana ananiambia mtu wenyewe, mtu aina gani, huna elimu, huna hujasoma, wewe utaniambia kitu gani? Mwana ananijia maneno ya shombo, ananijia anakuwa ananielekeza mimi maneno ya shombo tena sana. Muona bwana.